Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na niendelee kukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na nirejee sasa kukurejesha katika yale yaliyojiri katika matembezi ya sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima nchi nzima, ambapo pale ilipopokelewa kutoka jimbo Katoliki la Iringa na waamini wa parokia ya Igurusi jimbo kuu Katoliki la Mbeya na kukesha naye Mama Bikira Maria. Kulikuwepo na ujumbe ambao ulitolewa na Padre Stanislaus Rodriguez, paroko wa parokia ya Uyole na vile vile kama dekano ambaye alikuwepo katika mapokezi hayo. Katika misa basi alitoa ujumbe kupitia homilia yake akiwasisitiza baadhi ya waamini wa Kristo ambao kwa namna moja ama nyingine wameonekana kulegalega kuamini ama kumheshimu ama kumwenzi Mama Bikira Maria, basi waige mfano kutoka kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa namna gani? Basi karibu tuweze kusikia kile alichokizungumza Padre Stani.
Jioni niliwaambia kwamba tunataka kujifunza kutoka ndugu zetu Waislamu heshima ya kubwa katika wanawake wanampa Mariamu, Mama Bikira Maria. Wanatamka waziwazi katika sura ya Quran takatifu ya Waislamu, sura moja juu ya Mariamu. Hakuna mwanamke jina la mwanamke zimeandikwa kwenye Quran isipokuwa Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria.
Taifa la Mungu, ninakushukuru kwa kuendelea kusafiri nami katika kupeana ama kupashana habari njema. Nikumbushe uko nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, na ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni matumaini yangu umepata habari njema na umeelewa vyema kuhusu Mama Bikira Maria na yale ambayo ameyazungumza Padri Stanislaus Rodriguez kuhusiana na Mama Bikira Maria. Mimi sina la ziada na kushukuru kwa kuwa sote. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.